Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni Simamia Tamu na siku ya leo tupo katika mitaa ya Murukukumbo, yani huku ni katika kata ya Kabanga na Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na kipindi cha Simamia Tamu leo tunaingia mpaka saluni, naenda kunyoa, naweka kichwa changu vizuri nionekane smart ninapokuwa mbele ya kamera. So unaona nikiwa hivi siko poa sana. Kwa naingia hapa ndipo saluni anitengeneze fresh fresh. Oa, inakuwaje?
Si fresh bana.
Wewe ndo kinyozi sio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Ushindi Atanasi.
Okay, mimi nimekuja bwana mimi kusheviwa hapa. Ni kipindi cha Simamia Tamu ambacho sisi huwa tunatembelea watu wakiwa na shughuli zao, lakini pia tunawaungisha kwa ile shughuli ambayo wanaifanya. Kwa hiyo unaninyoa huku tunaendelea na kipindi.
Hamna.
Ngoja niweke mic hapa. Mimi nataka uninyoe hapa, yani hapa hivi unyoe kabisa uzimalize, lakini juu utapunguza tu kwa juu kidogo.
Mm. Hamna noma.
Na mimi unaelewa.
Sawa.
Hivi una muda gani ukiwa unafanya shughuli yako ya kunyoa?
Miaka 3.
Miaka 3. Na kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukajikuta tayari umeingia kwenye hii shughuli?
Kama nilivyokuwa naona vinyozi, nilikuwa napendezewa na hii kazi, nifanye shughuli kama hii ya artist. Na mimi niweze kutimiza ndoto zangu ambazo zilikuwa nikiwa kichwani mwangu, yaani nilikuwa napenda shughuli hii tangia zamani.
Ni miaka 3 sasa. Labda pengine unajua shughuli kama hujawahi kuifanya lazima upitie mafunzo, ujifunze ili sasa na uweze kufanya ile shughuli ambayo unakuwa unatamani kuifanya na kutimiza ndoto yako. Wewe ulijifunzia wapi?
Nilijifunzia kwa kinyozi wenzangu tu aliyekuwa akininyoa.
Kwa wakati ukienda kunyoa au ulikuwa unaenda kukaa pale saluni nenda na kufundisha au ilikuwaje?
Mara moja moja kama kwa wiki nimepata muda nilikuwa naenda kwake.
Na ilikuchukua muda gani sasa kujifunza mpaka sasa ukaona unaweza kufungua ofisi yako na kuanza kujitegemea?
Takriban ilikuwa kama miezi 3.
Ambapo labda pengine kuna kiasi chochote ambacho ulikuwa ukikilipa kwa ajili ya kujifunza au alikuwa anakufundisha tu kiurafiki?
Hamna kiasi chochote, ilikuwa ni kirafiki tu.
Hivi shughuli kama hii kwa mitaa kama hii ambayo wewe unafanyia shughuli zako, ni changamoto zipi hasa ambazo huwa zinawakumba vinyozi kama nyinyi?
Sana sana hizi za umeme ndo chanzo kikubwa sana. Umeme kwa huu mtaa au tuseme wilaya hii ya Ngara, umeme unasumbua sana.
Kwa maana hiyo umeme unakatika mara kwa mara.
Ndio.
Labda pengine kwa siku umeme unakatika mara ngapi?
Hamna, inategemeana na siku jinsi ilivyo. Sio kwamba kila siku nakatakata mara kwa mara. Hamna, sema shida iko hapa, yaani umeme unapokatika bila nani, bila kujua chochote, ndio maafa ndio yanatokea.
Na pengine umeme unapokatwa kunakuwa kuna taarifa yote ambayo umepewa, kwa sababu shughuli zenu zinategemea zaidi umeme.
Hamna taarifa yoyote mtu anayojua, bali tu tunaona umeme tu umeshakata.
Ghafla tu mnakuta umeme umekatika. Labda pengine kutokana na kukatika kwa umeme ulishai kuunguliwa na mashine labda?
Hiyo ni swala la kawaida na kingine ni changamoto za kazi hizo.
Na pengine ukija sasa kwenye swala zima la kunyoa, kuna watu wana vichwa tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu labda pengine ambao mnakuta wana magonjwa katika vichwa vyao.
Ni baadhi tu.
Na mnapokutana nao labda pengine sasa huwa mnafanyaje na ili pengine yale magonjwa walionayo wasiweze kuambukiza watu wengine?
Hizi mashine waga zinawekewa spirit ili kuua wale wadudu wale.
Mimi nimebahatika kupita katika shule mbalimbali za msingi katika kata yenu hii ya Kabanga na kushuhudia watoto wengi wakiwa wana tatizo la vibarango, na kuna wengine kabisa unakuta mpaka vichwa vyao vinatoa maji.
Ndio.
Hivi tatizo huwa linatokana na nini mpaka kufikia stage hiyo?
Nadhani itakuwa ni mchango, maana siwezi kuchukulia mswa, yaani moja kwa moja nikajua tatizo ni nini. Inaweza ikawa hata mchango inaweza ikawa inasababisha.
Saumu ya moyo
Hivi uchafu unaweza ukachangia pengine labda mtoto kuugua vibarango, kwa sababu tunaona watu wazima zaidi hawaathiriwi na tatizo hilo kama tunavyoona kwa watoto.
Ndio maana nimegusia kwenye swala la mchanga kwa sababu watu wazima kibarango ni vigumu kumshika. Ndio.
Hivi kwa kawaida kwa mtu ambaye labda pengine ana ndoto ya kuwa kama wewe, labda afungue saluni kama saluni yako hii, ni mtaji wa kiasi gani ambao anahitaji kuwa nao ili sasa aweze kufungua saluni?
Hapo kila mmoja anakuwa na jinsi gani ambavyo amejipanga.
Labda wastani sasa.
Wastani. Hiyo ni swala la faragha, sio swala la kuweka hadhara. Ndio.
Lakini unaweza ukaweka wazi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wengine pia ambao sasa hivi tunaona Kabanga kuna tuhuma kwamba watu wengi wameingia kwenye ukabaji, hawafanyi kazi. Lakini kama mtu ana shughuli kama unaoifanya wewe inakuwa inamsaidia na kupunguza vitendo kama hivyo.
Hamna, kila mmoja anakuwa na mawazo yake, sio kwamba kila mmoja ana mawazo ya kuwa kinyozi.
Na kuna wengine sasa wanatamani, lakini labda wanafikiri pengine gharama ya kuanzisha saluni ni kubwa.
Hamna, kama anakuwa anahitaji anaweza kamuona yule ambaye anafungua saluni akaongea naye akamuelewesha.
Tukiwa tunamalizia kabisa kipindi chetu, labda pengine una neno gani la kuambia vijana wenzako ambao wanatazama kipindi kwa wakati huu?
Cha kuambia tu ni kuna nini? Kama kijana anakuwa na ndoto yake yoyote, asisite kuifungua.
Okay, kwa maana hiyo kwamba kulingana na ndoto mtu alionayo basi aweze kuthubutu, ndio maana yako. Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV ambaye umefuatilia kipindi tangu mwanzo tulipoanza, na siku ya leo kipindi tumekirusha moja kwa moja kutokea Mrukukumbo, mtaa wanasema ni Mndimanga, na ulikuwa nami mtangazaji wako Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutokea hapa. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa.